Wapo karibu tena katika Biblia Kidigitali. Leo nataka nizungumzie dhambi. Dhambi ni nini? Na dhambi chanzo chake ni nini? Dhambi ni uasi. Yoyote atendaye dhambi ni muasi mbele ya Mungu. Na mimi leo Biblia Kidigitali nataka nikuambie chanzo cha dhambi ni kutokuamini. Adamu hakumwamini Mungu, ndipo akamwamini mkewe, akazaa changamoto ya mauti. Na sisi leo hii tunakuwa tunazaa changamoto ya dhambi kwa kuto kumwamini Mungu na kutokuamini neno la Mungu ambalo linatufundisha tumwamini Yesu Kristo. Na tunapomwamini Yesu Kristo tutapokea msamaha wa dhambi na ondoleo. Lakini watu hawataki, wanataka kuondoa tatizo la dhambi kutokea mwilini kwa njia ya sheria, kwa njia ya taratibu, kwa njia ya mpangilio, alafu ndio wanadhani wataondoa tatizo la dhambi. Chanzo cha dhambi ni tatizo la kiroho. Tunapotibu dhambi tuanzie rohoni kwa kuamini neno la Mungu. Dhambi asili yake ni kutokuamini. Ukishaamini kwamba Mungu yupo na Mungu anawapenda watu wake, na ninashukuru Mungu, dini zote kubwa, yani theism, zinazoamini katika Mungu mmoja, yani Christian, Judaism pamoja na Islamic, wote wanakubaliana kwamba Mungu yupo ni mmoja, na ugomvi kati ya Mungu na wanadamu ni dhambi. Tunachopishana katika mchakato ulio sahihi ni huu kwamba Mungu aliyowapenda watu hadi akawaumba, walipomuuzi bado upendo wake haujakoma, amemtoa mwanae wa pekee kuwa sadaka ya kuondoa dhambi, maana binadamu hawezi kuishiwa makosa. Sasa mwanadamu ahesabiwe haki kwa haki ya Kristo Yesu, sio kwa juhudi zake, sio kwa matendo yake, maana hajajiumba pia hawezi kujiokoa. Wajibu wetu ni kutii tu neno la Mungu, tutapata msamaha wa dhambi, kwa maana dhambi asili yake ni rohoni, na tatizo hili ni kutokuamini tu. Tukishaamini tutaanza kubadili fikra, yani kutubu. Jamani, sio kutulialia tena. Punguza kutusumbua na makelele yako ya kutuambia makosa yako na kulia. Kutubu maana yake ni kubadili mtazamo, change your mindset. Anza kuishi kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo dhambi inaondolewa kwanza kwa kumwamini Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anakuja kuondoa ile source, ile nguvu ikuwezeshao kutenda dhambi. Lakini pili, tunakuja kujenga mindset. Tunaanza kuwajenga kwa mafundisho ili mbadilike, mwanze kufikiri kama Kristo, mwanze kufikiri kutokana na asili yenu ya uungu na upendo. Maana mwanadamu kwa asili ni mtu mwenye upendo, ni mtu mfano wa Mungu, ni muumbaji mwingine ulimwenguni, ni Mungu anayetembea. Sasa Mungu ana upendo, na hata wewe mwenyewe mtenda dhambi, yote hayo upendi kuyatenda, lakini unaendelea kuyatenda, na unafahamu pombe ni mbaya, uzinzi ni mbaya, na unafahamu madhara yake, lakini unashindwa. Tatizo la kushindwa kujizuia, tatizo hilo ni rohoni. Nisikilize leo. Leo ukinielewa, unapata mabadiliko mapya katika Kristo. Kwa dhambi tatizo lake ni rohoni. Tunapobadili kuwa tukisikia neno la Mungu, dhambi tatizo ni chanzo rohoni na linasababishwa na kutokuamini. Ukiamini utabadilika, ukiliamini neno la Mungu, na neno la Mungu ndio hili, muamini Yesu Kristo utapata ondoleo la dhambi, kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako na amefufuka ili uhesabiwe haki bure mbele za Mungu, pasipo sheria, pasipo kama vile alivyokuumba bure, amekuumba bure, amekuokoa bure. Kwa hiyo dhambi tunadili nayo, tunaanzia rohoni, tunafata akilini, yani kwa mafundisho sahihi, ndipo mtu anapata nguvu ya kushinda vishawishi vya dhambi, alafu tunamalizia mwilini. Kosa tunalolifanya kama kanisa, kama taifa, kama watu wa Mungu, kudili na dhambi mwilini, tutakesha. Tuna dhambi siku hizi za ushoga, tuna dhambi siku hizi za ukeketaji, dhambi za mauaji. Huko tuanzie rohoni, tuuneze neno la Mungu. Watu wakibadilika rohoni, alafu akija akilini, tukawapa neno la Mungu, tukawashibisha maziwa yasiyogushiwa neno la Mungu, pendo la Kristo likizaliwa ndani yao, watu hao wataacha mienendo ya hovyo. Ni dhambi tatizo lake mwili, rohoni. Rohoni ndio imeharibu akili. Ndio maana mtu anamuona mwanaume mwenzake anamuona kama mwanamke. Ni tatizo la rohoni, alafu akili ikaharibika. Sasa huku kwenye kutekeleza huku hatuna uwezo wa kumzuia kwa sheria, ila Tukimwamini Yesu Kristo tutapata nguvu ya kushinda dhambi. Alafu tukinywa maziwa ya neno la Mungu, basi Tanzania itabaki salama. Na wasii, karibuni katika Biblia Kidigitali, tuongeze maarifa. Nyinyi tuomwamini Mungu, karibu tuongeze maarifa tuweze kushinda ulimwengu, tuweze kupindua ulimwengu.